Kwa wafanyi biashara leo tunataka tutamke baraka katika jina la Yesu. Kama wewe ni mfanyi biashara jamani, nimeomba pia ukaweze kusema nami. Confirm ya kwamba wewe ni mfanyi biashara, businessman, businesswoman. Na leo tunataka tutamke baraka tunapoenda kuanza wiki fresh katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inaniambia ya kwamba Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na kama wewe ni mfanyi biashara na unanitazama na unanisikiza, hebu fanya mikono yako hivi ni kama ambaye unaenda kupokea kitu, maana unaenda kupokea baraka. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako kuelekeza juu. Asante sana. Yes, yes, yes. Tunapokea baraka. Watu wako wanapokea baraka. Asante Bwana, asante Bwana. Tumekuinulia mikono hii yetu ya biashara. Mwenyezi Mungu, neno lako linasema ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu. Tunasimama kwenye pengo, tunatamka baraka za Galilaya, baraka za ushindi, baraka za divine connections, baraka za multiplication kwa wafanyi biashara. Hivyo ambavyo tumekunyanyulia mikono hii, tumenyanyua biashara hizi mbele zako, ukazifanikishe. You are the one who causes us to succeed. Fanya biashara hizi kusucceed. Fanya biashara ya huyu msikilizaji kusucceed katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, biashara hizi Mwenyezi Mungu za wanaligi ya washindi tunazifunika na ushindi wako Bwana. Tunatangaza ya kwamba hakuna nguvu zozote za giza ambazo zitaenda kufaulu katika biashara hii. Mishale yote ambayo imeelekezwa kwa wafanyi biashara hawa Bwana, ninatangaza kwamba mishale ya kumaliza biashara zao, mishale ya kuzimu, mishale Jehova ya magonjwa, mishale ya kupungukiwa, mishale ya umasikini, mishale Jehova ya maadui wakuja kinyumenyume na kumaliza biashara hizi. Hey, tunatamka katika jina la Yesu ya kwamba hazitafaulu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa hivyo Bwana, tunabariki biashara hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka baraka ya ufanisi, natamka baraka ya malango kufunguliwa mapya katika jina la Yesu. Natamka baraka ya multiplication. May the Lord multiply you katika biashara yako. May he multiply you, may he multiply you. Mungu akupatie divine connections, Mungu akupatie divine clients, na watu wa kutumiwa vibaya, wakuja kutakia baraka za wengine mabaya. Mwenyezi Mungu akawaepusha na biashara zako na biashara yako, na Mungu akaikinge na Mungu akailinde. Sikiliza, Mungu akakinge na akalinde biashara yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea baraka hii, mfanye biashara. It is well, umelindwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Mungu ataimultiply na hiyo biashara ipokee ushindi, ushindi wa ajabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. It is done in Jesus' mighty name. Amen and amen and amen. Hallelujah. Mungu tayari ametenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.